Hivi ndivyo kivuli cha NATO kinavyowapigisha makonde ndugu wawili, yaani Urusi na Ukraine. Sehemu ya kwanza. Uliwahi kumsikia Rais wa Urusi Vladimir Putin akitangaza kuyatambua maeneo mawili ya miji ya Luhansk na Donetsk kuwa jamhuri mpya ambazo zimetangaza kujitenga na nchi ya Ukraine? Mgogoro huo wa ukanda wa Donbas umefuatia baada ya kuwepo mivutano mikali baina ya Urusi na Ukraine kwa miaka 7 sasa, jambo ambalo limepelekea kuwepo kwa vita kamili ya Urusi na Ukraine. Je, hii Donbas ni nini hasa? Nadhani tuanzie hapa. Donbas ni eneo la kihistoria, kitamaduni na kiuchumi kusini mashariki mwa Ukraine. Neno Donbas linatokana na bonde la Donetsk na mto Donetsk. Pia neno Donbas linatumika kurejelea mji wa Donetsk ambao ndio mji mkubwa wa ukanda huo, ambao ni mji wa tano kwa ukubwa nchini Ukraine. Hivyo mji uliojitenga wa Donetsk unawakilisha ukanda muhimu kiuchumi nchini Ukraine, ukiachilia mbali mji mwenza wa Luhansk ambao nao upo ndani ya bonde la Donetsk. Kwa hiyo unaposema Donbas unarejea miji ya Donetsk na Luhansk ambayo yote imo ndani ya bonde la Donetsk, yani ndani ya ukanda wa Donbas. Hivyo sasa ukanda huu wa Donbas unaundwa na miji mikubwa miwili ya Donetsk na Luhansk ambayo yote kwa pamoja ina migodi mikubwa ya makaa ya mawe ya Donetsk. Hivyo maeneo hayo kwa namna yoyote ile ni muhimu kiuchumi kwa Ukraine. Kwa mwongo sasa maeneo hayo yalikuwa ni vuguvugu la kujitenga, huku yakiungwa mkono na Urusi. Duru za kisiasa hudai kuwa vikundi hivyo ni vikundi vilivyopachikwa na Urusi kufuatia kuwepo kwa tishio la Ukraine kutaka kujiunga na NATO. Hivyo mapema makundi yanayokalia eneo hilo la Donbas yalitangaza kujitenga na kutangaza kuanzisha Jamhuri ya Watu wa Donetsk na Jamhuri ya Watu wa Luhansk. Lakini maswali ya kujiuliza hapa ni kwa nini Urusi anachochea mgogoro wa ndani wa Ukraine na eneo la Donbas, Donetsk na Luhansk? Swali la kujiuliza zaidi ni kwa nini Urusi ameenda sasa kuivamia Ukraine? Maswali haya ndiyo yatatupa majibu ya kujua kiundani mgogoro huu. Kwa nini Urusi analazimisha kusogeza mpaka wake wa Urusi ndani ya nchi ya Ukraine? Jibu jepesi hapa ni NATO. Yes, NATO ndiyo sababu ya haya yote yanayoendelea. Kwa nini NATO? Kwanza tuifahamu NATO. Hii NATO hufahamika kama Umoja wa Kujihami wa Nchi za Magharibi, kwa kimombo hufahamika kama The North Atlantic Treaty Organization, lakini pia hufahamika kama North Atlantic Alliance. Ni jumuiya ya ushirikiano kijeshi baina ya nchi 27 za Ulaya na nchi mbili za Amerika Kaskazini na nchi moja ya Ulaya ya Kati. Jumuiya hii iliweka mkataba wa kusaidiana kijeshi iwapo nchi mojawapo itavamiwa. Jumuiya hii ya NATO ilianzishwa mnamo tarehe 4 Aprili mwaka 1949 kufuatia kumalizika kwa vita ya pili ya dunia na kuibuka kwa vita baridi dhidi ya tishio la Umoja wa Sovieti USSR. Hii Soviet Union ilikuwa tisho duniani dhidi ya mataifa ya kibepari huko Ulaya Magharibi. Kufuatia hilo, wakaona waunde jumuiya ya kujihami ili wawe salama. Tutaliona hilo kwa undani zaidi baadaye kwenye makala hii nitakapoielezea. Ila kwa sasa tuangazie swali letu la kwa nini Urusi anachochea mgogoro wa ndani wa Ukraine na eneo la Donbas, Donetsk na Luhansk. Na pia tutafute majibu ya undani juu ya swali la kwa nini pia Urusi ameenda sasa kuivamia Ukraine. Kwanza tuanze na mtego ambao Putin kawawekea NATO na nchi za G8. Mtego huo NATO na Marekani wamenasa, maana wao waliwekeza nguvu kubwa dhidi ya Urusi kuivamia Ukraine, lakini imekuwa ni kinyume chake cha Putin kutumia akili kubwa ya kuisambaratisha Ukraine yenyewe ndani kwa ndani kupitia kanuni ya Divide et Impera. Nitaieleza hii baadaye. Hapo unaweza kusema kuwa Putin ana akili sana, lakini jibu lingine ukasema hapana, ni mfumo thabiti uliojengwa Urusi. Majibu yote yanaweza kuwa ndio au hapana. Ili kuelewa hizo ndio au hapana, itakuhitaji ufuatilie nachoeleza, then uunganishe na swali letu la msingi, kuhusu huu mgogoro wa Urusi na Ukraine? Majibu yako haya yote utayapata humo ndani ya makala hii. Ni kwa nini Urusi imeinuka kutoka mavumbini hadi kufika hapa leo? Na ni kwa nini Putin kawa tishio kwa mataifa ya Magharibi? Na hasa kwa nini Urusi na Ukraine zianze kuchapana? Unaweza kudharau haya ninayosema, lakini huu ndio ukweli na wala haukimbiliki. Sidhani kama ujasusi wa Vladimir Putin ndio umeifanya Urusi kufika hapo ilipofika leo. Labda ngoja nikukumbushe. Iko hivi. Urusi mwaka 1982 mpaka mwaka 1988, wakati ile iliyoitwa Soviet Union ikielekea kuanguka, Urusi iliwahi kutawaliwa na rais aliyeitwa Yuri Andropov, ambaye huyu bwana alikuwa bosi wa KGB kwa miaka 15, lakini bado hali ya nchi ilikuwa mbaya sana, hasa kwenye mtikisiko, kusambaratika na uchumi. Mathalan, George Bush alishawahi kuwa jasusi mkubwa, mkurugenzi mkuu katika idara ya CIA, lakini alitawala kwa miaka 4 na utawala wake una historia ya kuwa na sera mbovu sana nchini humo kuwahi kutokea. Deng Xiaoping hana historia yoyote ya ujasusi, lakini utawala wake wa mwaka 1978 hadi 1989 ndio umeifanya nchi ya Uchina kuwa imara hivi ilivyo leo, kwa mfumo imara wa soko la kimataifa, mfumo imara wa kiuchumi, mfumo imara wa siasa ya chama kimoja, mfumo imara wa mitaala bora kabisa ya elimu na mifumo imara ya kiulinzi na usalama, kuanzia ujasusi, ulinzi wa mipaka, ulinzi wa tamaduni na udhibiti mzuri wa mali za umma. Japo majasusi wengi wana nafasi kubwa ya kuwa viongozi wazuri kwenye nchi, endapo tu akiwa na kipawa na vinasaba vya uongozi thabiti. Sasa turudi Urusi kuangazia chimbuko la mgogoro wenyewe. Uongozi wa Vladimir Putin umekuwa na mafanikio makubwa sana na wenye urahisi kwa sababu ya mifumo iliyojengwa na watawala wa Urusi kabla ya Yeltsin. Ural Vagonovazod UVZ, kampuni ya mashine na silaha, imeanzishwa mwaka 1936 na Joseph Stalin. Tupolev TU, kampuni ya ndege, imeanzishwa mwaka 1922 kipindi cha utawala wa Vladimir Lenin. JSC Kalashnikov Concern, kampuni ya silaha, imeanzishwa mwaka 1807 na Mfalme Alexander. Hapa nadhani unanielewa sasa. Namaanisha hivi kuwa ukimsoma mwandishi maarufu duniani Milan Kundera kwenye riwaya yake ya Ignorance, ukimsoma mwandishi maarufu duniani Milan Kundera kwenye riwaya yake ya Ignorance, anasema kwamba Urusi ni tofauti sana na mataifa ya kifashisti kwa sababu mafanikio yake yameunganishwa na tamaduni yao, dini zao na historia yao. Hivyo tofauti ya Ujerumani, Italia au Japan, ambapo fashisti ulikufa mara tu baada ya viongozi kama Adolf Hitler, Benito Mussolini na Hideki Tojo kufariki. Mfano mwingine hai kabisa ni nchi ya Marekani, ambapo marais wengi wamefanikiwa kutokana na mifumo ambayo ilijengwa hata kabla wao hawajazaliwa au kuwepo madarakani. Mfano, Ronald Reagan ndiye rais aliyefanikiwa sana kwenye historia ya Marekani tangu vita ya pili ya dunia kuisha mwaka 1945. Lakini vitu vyote vizuri alivikuta vimeshajengwa muda mrefu sana, na yeye kazi yake ikawa ni kusimamia kwa kupitia sera yake ya Reaganomics. Mfano mzuri tu ni hasa moja, CIA ilikuwa na nguvu sana kipindi cha Ronald Reagan, lakini ilianzishwa mwaka 1947 na Rais Harry Truman. Namba 2, mifumo bora kabisa ya kiutawala hapa duniani, demokrasia, utawala wa katiba na sheria, uhuru wa mahakama na mgawanyo wa madaraka, alivikuta vimeanzishwa na wakina George Washington, Thomas Jefferson, James Monroe, John Adams na Benjamin Franklin. Kuanzia mwaka 1776 wanapata uhuru hadi mwaka 1787 wanaandika katiba na mwaka 1789 wanaanzisha jamhuri. Tatu, nguvu kubwa ya kijeshi, Military Industrial Complex, imeanza kipindi cha utawala wa Franklin Delano Roosevelt mwaka 1933 mpaka mwaka 1945 na kuendelea na Harry Truman mpaka leo. Namba 4, mifumo na mitaala bora kabisa ya elimu ameikuta vyuo kama Harvard, Yale na Stanford vilikuwepo.
Alichofanya ni kuboresha tu. Ikumbukwe kuwa mwaka 1985 Marekani na Japan waliiga mtaala wa elimu ya nchi ya Urusi ya Kisovieti na kuboresha kuweza kukidhi mahitaji ya nchi zao. Sasa hili linatokea sasa la Urusi kuiadabisha NATO inatokana na uzembe wa mataifa ya Magharibi yenyewe, ndiyo yamefanya Urusi kurudi kwa nguvu na kutafuta enzi yake upya. Hii imetokeaje? Okay, imetokea hivi. Wakati Urusi inakaribia kuanguka miaka ya 80 mwishoni na 90 mwanzoni, kulikuwa na makubaliano baina ya serikali ya Mikhail Gorbachev na George Bush kwamba Urusi ingesitisha vita na kuzipa uhuru nchi kama Poland, Latvia, Estonia, Ukraine na zinginezo ambazo zingependa kujitoa kwenye Jamhuri ya Kisovieti. Lakini haya yangefanyika tu endapo umoja wa kujihami wa nchi za Magharibi NATO hautajitanua tu hata kwa nchi moja wala sentimita moja kuelekea Ulaya Mashariki kwenye nchi ambazo bado zina maslahi na Urusi. Kwa bahati zaidi, Mikhail Gorbachev kwa kipindi hicho alikuwa akihudhuria kwenye vikao vya G7 mnamo siku za mwisho za Jamhuri ya Kisovieti, na alikuwa akiomba mkopo kwa mataifa hayo ili kunusuru uchumi wa Urusi. Lakini tofauti na Ufaransa, hakuna taifa lililokubali kumpa mkopo, wakati tayari alikuwa ameshakubali kufanya matakwa yao ya kuiunganisha Ujerumani kwa kuvunja ukuta wa Berlin. Utawala wa William Jefferson Clinton, Bill Clinton, ulikiuka masharti na kuamua kufanya ubabe wa kuanza kuitanua NATO kwa kasi kuielekea nchi ya Urusi ambayo ilikuwa imeshakubali kuweka silaha chini na kutafuta amani. Unakumbuka walivyoanza kuilipua Yugoslavia ambayo kwenye historia Warusi wanaichukulia Slavs kama ndugu zao wa damu. Na ikumbuke kwamba chanzo cha vita ya kwanza ya dunia ni pale ambapo Urusi hakukubali kuona Ujerumani na Austria-Hungary wanaipa masharti nchi ya Serbia. Itaendelea. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.